Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
رمضان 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 يا حبيب.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. صدق الله العظيم. Tukiendelea na darasa letu la tafsiri, tumesomewa hii aya ya 31 ambayo inasema walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, lau ingekuwa hii Qur'ani ingeendeshewa milima, au quti'at bihi al-ardu, au kukatiwa ardhi, au kullima bihi al-mauta, au kuzungumzishiwa maiti au wafu, bal lillahi al-amru jamia, basi ingekuwa ni hii Qur'ani ndio ingefanya kazi hiyo. Lakini lillahi al-amru jamia, mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye amri ya kufanywa kila jambo. Afalam yai'as alladhina amanu, kwani hawajui wale ambao wameamini, allau yasha Allahu, kwamba lau angetaka Mwenyezi Mungu lahada an-nasa jamia, angewaongoza watu wote. Wala yazalu alladhina kafaru, hawatowacha wale ambao wamekufuru, tusibuhum bima sanau, kuwapata wao, bima sanau, kwa matendo yao, kwa walioyafanya, qari'atun, mateso na shida na matatizo, au tahullu qariban min darihim, au kuwashukia karibu na makao yao, hatta yati wa'dullah, mpaka ije wa'di na ahadi ya Mwenyezi Mungu, nayo ni kiyama. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wamefanyiwa shere mitume waliokuwa kabla yako. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, hakika wamefanyiwa shere mitume waliokuwa kabla yako. Faamlaitu lilladhina kafaru, nikawapa muda wale ambao wamekufuru, sijawapatiliza haraka, niliwapa muda, nikawapa muhula. Thumma akhadtuhum, kisha nikawapatiliza. Fakaifa kana iqab, ilikuwa namna gani adhabu yangu nilipowapatiliza. Hizi ndio aya ambazo baadhi yake tulielezwa jana katika darasa la tafsiri. Tumezisoma kwa sababu ya kuunganisha as-sawabiq wal-lawahiq katika ufasiri wa Qur'ani au katika kufahamu mazungumzo ya Qur'ani. Ni muhimu sana mtu azingatie as-sawabiq wal-lawahiq, yaliyotangulia mazungumzo katika aya na yanayofuata katika mazungumzo ya aya, ili uweze kufahamu kinachozungumzwa. Na hili limewatatiza wengi sana wanaojaribu kutafsiri aya za Qur'ani au baadhi ya aya za Qur'ani kwa malengo yao, ama kwa kutaka kuzungumza jambo fulani. Mtu akawa anakimbilia aya ya Qur'ani kutaka kujitolea dalili ya kujawizisha ama ya kufanya kitu fulani kifae, ama kwa sababu ya kupinga kitu fulani kuwa hakifai. Akawa anarukia aya za Qur'ani mara nyingine bila kuangalia mazungumzo ya kabla na bila kuangalia mazungumzo ya baada. Kwa hiyo hizi aya za Qur'ani zimeshikana. Al-Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha, Qur'ani ya tafsiri yenyewe kwa yenyewe. Sasa usipotizama za nyuma, mara nyingine unaweza ukasoma aya peke yake ukawa unajiuliza hii aya inaeleza nini, mbona sielewi? Kwa sababu hujatizama kabla kumezungumzwa nini, au pia hujatizama baada yanakuja mazungumzo gani. Ndio wakaita as-sawabiq wal-lawahiq. Na ni jambo muhimu sana katika kufahamu Qur'an. Mfano tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza Qur'ani anatuambia katika suratu Yasin, liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Mfano tu, mara nyingine watu wanatolea dalili, wanatumia kuwa ni hoja ya kuzuia kwamba hii Qur'ani bwana haikuteremshwa ili wasomewe wafu, ili wasomewe waliokufa wafaidike nayo, bali imeteremshwa ili walioko hai wafaidike nayo. Tayib, ukasomewa aya ukaambiwa liyundhira man kana hayyan, ili hii Qur'ani iwaonye waliokuwa hai. Bas mtu akatosheka hapo, bwana, hii Qur'ani si ya waliokufa bwana, hii Qur'ani ni ya walioko hai. Liyundhira man kana hayyan, imekuja kuwaonya wale ambao wako hai. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na neno la adhabu likapasa Likawapata wale ambao ni makafiri. Tayeb. Nimesema aya hii kusudi kwa sababu ya mazungumzo haya nilipozungumza ilinijia aya hii niweze kusema, kwa sababu mara nyingine neno linakukumbusha neno, ama maneno yanakukumbusha maneno, au neno linakukumbusha maneno. Nilipoeleza hilo nikakumbuka hili ambalo nimelisoma katika suratu Yasin. Angalia Qur'ani ilivyokuwa ina lugha ya kipekee ambayo si kila mtu anaweza akaielewa akajitafsiria anavyotaka. Na ndiyo maana hujakatazwa nenda ukachukue msahafu wa Kiingereza ama wa Kiswahili ama wa lugha yoyote unayoielewa wewe kuisoma, hujakatazwa, kwa sababu wale waliotafsiri Qur'ani kwa lugha hiyo watakuwa wao wanaelewa wanatafsiri kitu gani, wamekurahisishia uweze kusoma ile tafsiri. Lakini ndio ukawekewa kila tafsiri ya aya, utapata chini umewekewa namba ya kuonyesha kwamba aya hii ina maelezo yake. Bila kupewa maelezo hutoelewa kupitia tafsiri ya neno peke yake. Ile tafsiri ya aya peke yake mara nyingine hujaelewa kusudio la aya mpaka pale chini umewekewa maelezo ya aya ili upate kuelewa aya hii inanieleza nini ama haswa maana yake ni nini. Sasa mara nyingine katika jambo hili la mtu kusomewa Qur'ani akiwa mgonjwa au akiwa hai au akiwa amefariki. Unajua Qur'ani ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na afdalu dhikri ni kalamullah. Sasa maneno ya Mungu, naam, ina kazi nyingi sana. Ina kazi ya sisi kuelewa na kufuata. Hili ndio lengo la kwanza la kwamba sisi tuelewe maneno haya maana yake, tuweze kutekeleza yale tulioamrishwa nayo katika maneno haya. Hilo la kwanza. Lakini mbona wewe unaposoma kwa lengo la kufahamu ili uweze kutekeleza, baada ya hapo pia ukaambiwa kila neno unalolisoma, bali kila herufi unayoisoma unapata thawabu. Unaona sasa lengo sio tu kusoma na kufahamu maana, bali kuna na lingine pia ambalo ni kila unapolisoma neno moja ama herufi moja, wewe unaandikiwa thawabu hata bila kuelewa maana yake. Tumeelewa mpaka hapo? Haijatosha kwamba hilo ndio lengo la pili pekee, bali watu waliokuwa wagonjwa waliwahi kusomewa Qur'ani hii. Wewe mgonjwa hata husomi chochote, umekaa tu wewe, yule msomaji akakusomea Qur'ani na ikawa wewe utafaidika nayo kwa sababu ya kule kusikia. Naam. Ndiyo, naam. Vipi? Nana Aisha alipokuwa akijiwa na mgonjwa alikuwa akimsomea Suratul Fatiha mara nyingine mara 7 kwenye maji, kisha akampa mtu aende akanywe. Sasa yule mgonjwa amefanya nini? Hakusoma chochote ile aya au ile sura, hakuambiwa shika nenda ukasome, ingawa wewe pia unaweza ukajisomea. Lakini yeye alikuwa akimpa mtu Suratul Fatiha akisoma kwenye maji, akitufia, kisha akimpa. Na hili lilifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba hawawezi kufanya mambo kiholela. Hili la kwanza. Sasa ushaona lengo la kwanza ni kusoma, kuelewa, ukafuata yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Ya pili ni kwamba kila unaposoma hata herufi moja unapata thawabu. Mtume anasema la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Sisemi alif lam mim ni herufi moja. Mimi nasema alif ni herufi, una 10 thawabu, lam ni harf, unapata thawabu 10, mim ni harf, unapata thawabu 10. Kwa hiyo kwa kusema alif lam mim unapata ajr mara 30. Lengo la pili. La tatu ni kwamba watu walisomewa wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Yani mambo ni mengi sana.
Tumeteremsha kutoka Qur'ani, katika Qur'ani ambayo ni shifa, ni pozo kwa waumini na ni rahma kwa waumini. Kwa hiyo pozo maana yake ni dawa, yani unapewa unapona. Ndio maana Nana Aisha akawa anamsomea mtu Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha ina majina zaidi ya 50. Miongoni mwa majina yake ni Al-Ashafia, pozo, pozo. Miongoni mwa majina yake ni Al-Waqiya, kinga yenye kukukinga na matatizo na shida. Miongoni mwa majina yake ni Ar-Raqiya, zunguo, sura ya kuzungulia, na majina mengi. Al-Fatiha, funguo ya kufungua kila kheri. Ndio pale tukikaa kwenye majlis tunasema Al-Fatiha. Kwa Kiarabu maana yake someni Fatiha, Al-Fatihata au Al-Fatiha maana yake someni Fatiha. Sasa unaposoma Fatiha wewe unafungua jambo lako kwa sura ambayo ina jina la ufunguo, Fathi, ndio huwa tunafungua jambo la kheri. Sasa mtu asiyekuwa na mawazo na fahamu na fikra na elimu huwa anakuwa mkali. Akisikia Fatiha basi mtu ima atafunga mdomo ili watu wamtambue kwamba yeye hataki kusoma Fatiha, ama ataondoka, ama atateta aseme nyinyi mnafanya bid'a, kusoma Qur'ani imekuwa bid'a, tufungue kikao kwa kusoma Qur'ani, mbona basi mmechagua Suratul Fatiha? Mara nyingine unatakiwa pia, ingawa usiwe mfedhuli, lakini swala la kinamna hiyo hujibiwa kinamna hiyo. Mbona Mungu amefungua nayo kitabu chake? Mtu atakwambia mbona unafungua kikao na Suratul Fatiha? Mbona Mungu amefungua kitabu chake na Suratul Fatiha? Na ni kwa sababu ina jina la Fatiha, funguo ya kheri. Bas. Tayeb, tusiingie hapo katika mjadala. Miongoni mwa kazi ya Qur'ani ni kama tulivyosema, ni kusomewa walioumwa na wadudu. Kundi la masahaba lilitoka katika safari, miongoni mwa safari zao, wakapita katika kijiji fulani, wakaomba istidhafa, waliomba wapewe, wakaribishwe, yani wapokelewe, wapewe chakula. Wale watu wakakataa, basi sisi bwana hatuwajui, na ikiwa watu hatuwajui basi hatuwezi kuwakaribisha na kuwapa chakula. Basi masahaba wakatoka wakaendelea na safari yao. Wakiwa sehemu fulani karibu wameshukia, mara mkubwa wa mji au mzee wa mji akaumwa na nge, mdudu, sumu ikamwingia katika mwili, akawa taabani. Sasa alipokuwa taabani, kila dawa akitafutwa haionekani, hakuna dawa. Mmoja katika watu wa mji pale akasema, jamani, mimi afadhali tuwaendee wale wageni tuliowakataza, tuwaulize, pengine watu wa kusafiri safiri wanaweza kuwa wamebeba dawa. Kuna uwezekano miongoni mwao kuna mtu amebeba dawa, twendeni tukamuulize kama kuna dawa watusaidie nayo. Fi'lan wakaenda. Walipoenda kwa wale masahaba, wakamwambia, bwana, mzee wetu hapa, mzee wa mji ameumwa na mdudu na tumekosa dawa, tumekuja kutafuta dawa kwenu. Mmoja katika masahaba alikuwa ni mtu sharp zaidi. Unajua kuna watu ni masharp zaidi, wote ni masharp masahaba, lakini yeye yule alifikiria mbali, akaruka akasema, mimi ninayo dawa. Sasa wenzake wakashangaa, ulibeba lini wewe dawa? Mimi ninayo dawa. Haya, dawa gani? Twendeni, mimi nitamfanyia matibabu. Haya, masahaba wakamfuata, wakaenda pale kwa yule mzee. Haya jamaa, tumsomee Suratul Fatiha. Mzee ameumwa na mdudu, anasomewa Suratul Fatiha, na labda wao walikuwa wakitarajia wapewe dawa fulani ya kuwekwa kwenye kidonda ama ya kumeza. Wakamsomea Suratul Fatiha. Walipomsomea Suratul Fatiha, yule mzee amerudi katika hali ya kawaida, maumivu yakapungua, dawa ikatoka kwenye mwili, akarudi katika hali ya kawaida. Wakachukua ajra, lakini kwanza walimwambia, sisi hatutoenda kumsomea mgonjwa wenu mpaka mutulipe kwanza, hii dawa si bure, hii dawa mpaka ulipie. Ni kama walikuwa wanalipiza, baadhi ya masahaba walikuwa na fikra ya kulipiza, hawa si wametukataza chakula, sasa wataka dawa bure, hakuna dawa ya bure.
Wakaenda wakamsomea baada ya kuelewana, na maelewano ilikuwa ni watupe mbuzi, hata sio shilingi 100. Hakuna shilingi 100 wala shilingi 20. Bwana, sisi malipo yetu, dawa yetu ni ghali sana, ni mtupe mbuzi wa kuhesabika. Yule bwana ni tajiri, akawapa mbuzi, wakamsomea Suratul Fatiha, mtu akapona, akawa kawaida, hali ya kawaida. Wakachukua mbuzi wao wakaenda. Sasa baadhi ya masahaba wakamuuliza mwenzao, wewe nani alikwambia Suratul Fatiha ni dawa? Mbia, mimi nilisoma kwa sababu Qur'ani ni dawa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mimi nimesoma tu kwa sababu naamini Qur'ani ni dawa. Sasa ilipofikia hapo wakaambiana, lakini sisi hawa mbuzi tusigawanye, yani kila mmoja asipewe, mpaka kwende kwanza tumwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuulize na tumueleze, ya Rasulullah, sisi tumetokewa na jambo kadhaa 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 na tumeamua kufanya dawa, lakini tukalipisha dawa yenyewe, tumelipisha, tumepewa mbuzi. Bas Mtume sallam akawapongeza, akamwambia, nani alikwambia kama Suratul Fatiha ni dawa wewe? Yani kwa njia ya mshangao wa kukubali, sio suala la kutojua, ni suala la kuuliza huku ukijua kwamba hili jambo, kama vile ukimwona mtu nani alikwambia kama mimi ni tabibu wewe? Baada kwamba ashakuja kwako akijua wewe ni tabibu, huwa unamuuliza suala la takriri, nani alikwambia mimi ni tabibu? Ni kama unasidikisha kweli mimi ni tabibu. Sasa Mtume akamwambia, sasa na mimi ntieni kwenye hesabu ya kupewa fungu la mbuzi, kwa sababu hilo mmejifunza kutoka kwangu. Hiyo Suratul Fatiha mimi ndo niliwafundisha, na hiyo Suratul Fatiha mulijua kama ni dawa kutoka kwangu, kwa hiyo na mimi ntiwe kwenye hesabu ya kugawanyiana. Hapa nukta tunaofahamu ni kwamba Qur'ani sio tu kusoma ndio lengo wa kufahamu, bali ina malengo mazuri mengi, si malengo mabaya, malengo mazuri mengi ambayo tumewekewa ndani ya Qur'ani. Miongoni mwa malengo ni haya mawili matatu niliyotaja. Mtume kukiri kwamba Suratul Fatiha ni dawa na ni ruqya, mpaka ametiwa katika hisabu ya kupewa bakshishi yake. Hapa isije fikra kwamba kumbe mimi naweza nikalipisha pesa nyingi kwa sababu ya kuzungua watu, na labda ukatengeneza na menyu kabisa, zunguo la kichwa ni pesa kadhaa, zunguo la jini ni pesa kadhaa, zunguo la kazi ni pesa kadhaa. Tusiende huko kwa sababu tutakuwa tunatoka katika lengo la msingi tunaingia katika lengo ambalo ilikuwa ulifanye bure wewe. Wale masahaba hawangelipisha pesa, ila walikuwa wanataka kuwapa adabu wale walowakataza kuwakirimu na kuwapokea. Lakini sisi tusifanye namna hiyo, tufanye hili jambo ni sadaka, unampa mtu, unamsomea ruqya, unamfanyia ruqya. Hatukusema ni haramu kuchukua pesa, lakini tusifanye kuwa ndio biashara ya kunyanyasia watu ama ya kudanganyia watu. Tufanye jambo kwa ikhlasi na bila hata kutafuta malipo. Tayib. Tukimaliza ile aya niliyoisoma sasa, tumefahamu kwamba Qur'ani ilikuwa na malengo mengi. Liyundhira man kana hayyan, Qur'ani imekuja kuwaonya wale ambao wako hai, sawa. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na ili ije kuthibitisha neno la adhabu kwamba ikiwa mtu amekhalifu atapata adhabu siku ya Kiyama. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin. Sasa kinyume cha kafirin ilikuwa iwe nani? Liyundhira man kana mu'minan, mfano ilikuwa liyundhira man kana mu'minan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Ilikuwa hapa kwa zungumziwa mu'min na asiyekuwa mu'min, kafir na mu'min. Kwa kuwa Qur'ani imetumia lugha, imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu ina balagha ya hali ya juu. Balagha maana yake ni usanifu wa lugha ya Kiarabu, na Qur'ani imeteremka kwa usanifu huo wa Kiarabu. Na ikiwa mtu hajui Kiarabu, basi asikae kutafsiri Qur'ani, hata kama atatumia tafsiri ya Kiingereza ama Kiswahili, basi awe ataeleza tu, lakini asiingie mambo ya ndani kwa sababu yatamtatiza, haelewi lugha ya Qur'ani.
Qur'ani imeteremshwa liyundhira, iwahofishe waliokuwa hai. Waliokuwa hai waliokusudiwa hapa ni waumini. Qur'ani imeteremshwa kwa sababu ya kuwaonya wale waumini wasikosee neno la Mola, wasiende kinyume na maamrisho ya Mola. Hili neno hai imetafsiriwa waumini kwa sababu gani? Kwa sababu mu'min yuko hai, ana uhai wa kiimani. Na sababu iliyotufanya neno hili hai itafsiriwe kuwa ni mu'min ni neno la pili liliposema wayahiqa alqawlu ala alkafirin. Kwa kuwa hapa ametajwa kafirin, mukabala yake katika lugha ya Kiarabu, katika balagha ya Kiarabu, mukabala inamaanisha kinyume cha kafir ni mu'min. Kwa hiyo hapa imetumika lugha ya istiara na lugha ya kinaya ya kusemwa mu'min kwa sifa ya hai. Kwa hiyo imekuja kumuonya mu'min aliyekuwa hai, uhai wa imani, ili aongoke. Wayahiqa alqawlu, na neno la adhabu limpase ala alkafirina, wale ambao ni makafiri. Kwa hiyo hapa kwanza hazungumziwi mtu aliyeko hai kwa maisha ya kawaida, wala hazungumziwi aliyekufa, kwa sababu lau ingekuwa liyundhira man kana hayyan, ingekuwa ni uhai wa maisha, ingekuja kinyume chake mayit. Hai kinyume chake ni mayit, lakini ilipokuja kinyume chake ni kafirin, imemaanisha kwamba neno hii hai imemaanisha mu'min aliyekuwa hai, uhai wa imani. Kwa hiyo aya hii hata haihusiani na mambo ya mtu kukatazwa kusomewa aliyekufa Qur'ani wala aliyekuwa hai Qur'ani. Na suala litakuja, ilikuwaje aliyekuwa hai alipokuwa mgonjwa akasomewa Qur'ani na akafaidika nayo na ikawa yafaa, lakini aliyekufa akawa hawezi kufaidishwa nayo? Kwani huyu mgonjwa alipokuwa amekaa mbele yako, yeye ndo amesoma? Hakusoma. Nani aliyemsomea? Ni wewe ndio ulimsomea. Akafaidika na kisomo chako ulichomsomea bila yeye hata kufanya chochote. Tamam? Sasa huyu aliyekufa naye si atakuwa ni kama huyu huyu tu aliyekuwa hai. Huyu aliyekuwa hai hakuwa akifanya kitu, ni wewe ndio ulimfanyia. Na huyu aliyekufa naye unapomsomea yeye hafanyi kitu, ni wewe ndio unamsomea. Hizi ndio kiasi ambazo zinaweza zikaingia kwa akili ya mtu anayefahamu. Na ndio maana Mtume akazungumza, hata kama hadithi ina kaul, na hadithi hii pia baadhi ya ulama wenye msimamo wa kupinga maiti kusomewa Qur'ani wameisahihisha, na baadhi yao wakadhoofisha kwamba hadithi hii ni dhaifu, wakasema iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeni wafu wenu suratu Yasin. Baadhi ya ulama wenye msimamo wa kuzuia maiti kusomewa Qur'ani, baadhi yao wamesahihisha hadithi hii kwamba mtu akifa afanyweje? Asomewe Yasini. Baadhi yao wakadhoofisha, wakasema hadithi hii ni dhaifu, asisomewe mtu akifa suratu Yasin au sura nyingine yoyote. Sasa hapa itakuja tena changamoto nyingine. Wewe mwenye msimamo wa kuzuia maiti kusomewa Qur'ani, kwa mfano, kunao wanazuoni wawili wa upande huo wako ambao wanakataza maiti kusomewa Qur'ani. Yuko aliyesema kwamba hadithi hii ni sahihi na yuko aliyesema hadithi hii ni dhaifu. Sasa utamfuata yupi katika watu wako wawili na wote ni wako? Ukimfuata aliyesema hadithi ni dhaifu, tutakwambia wewe hujafanya uadilifu. Mbona umemfanya huyu wako wa pili aliyesema ni sahihi, hujamfuata yeye, ukamfuata aliyesema ni dhaifu? Tutajua hapo kwamba mtu hafuati ikhlas, ama hana ikhlas, ama hafuati ukweli, anafuata mapendeleo yake na kujaribu kutengeneza upande wake uwe ni upande wa kukubaliwa. Kwa hiyo nimependa kuzungumza haya kwa sababu kitu hutajika kwa kitu. Nilipokuja katika aya hii ambayo tumeelezwa jana na alakh aliyotafsiri Qur'an, walau anna Qur'anan suyirat bihi aljibal, lau ingekuwa Qur'ani yaendeshewa majabali, kwa sababu watu wa Maka walidai wakamwambia Mtume, wewe kama ni mtume kweli, sisi hapa Maka tunaishi kwenye mabonde na milima, imetuzunguka milima, hatuna nafasi hata ya kupanda mimea wala kulima. Na kweli watu wa Maka, sehemu za Maka hakulimiki kwa sababu ya majabali. Wakamwambia Mtume, sasa kama we ni mtume kweli, tembeza majabali haya yapanuke, yawe na nafasi ya sisi kuweza kupanda mimea yetu na kulima.
Ni challenge walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakamwambia na hii ardhi pia ipanue panue tupate sehemu ya kulima, kisha wale wazee wetu waliokufa pia waamshe ili tuweze kuwaona, tujue wewe ni mtume kweli. Ndio Mwenyezi Mungu akamteremshia mtume Qur'ani akamwambia aya hii, walau anna Qur'ana, lau ingekuwa Qur'ani yoyote, maanake vitabu vya nyuma pia ilikuwa inaitwa Qur'an baadhi yao. Hata mtume alieleza Nabii Daud alikuwa akisoma Qur'ani kabla hajapanda kwenye farasi wake akikamilisha Qur'an. Ameita Qur'an kwa sababu maana ya Qur'an ni kile kinachosomwa. Kila kinachosomwa kinaitwa Qur'an. Lakini kwa maana ya kitabu alichoteremshiwa mtume, Qur'ani ni hii peke yake. Lakini kwa lugha ya Kiarabu Qur'ani ni kila kitabu kinachosomwa. Na iliwahi kuitwa vitabu vya nyuma kwa jina la Qur'an, lakini kusudio sio Qur'ani kama hii, ni Qur'ani kwa kitabu cha kusomwa. Sasa akaambiwa mtume, lau ingekuwa kuna Qur'ani yoyote ambayo ni ya kuendeshea majabali ya na kupasulia ardhi na kuzungumzishwa wafu, basi ingekuwa hii Qur'ani ndio ingefanya kazi hiyo kwa power ilionayo, kwa nguvu ilionayo. Lakini walakin, akaambiwa Mtume sallam, bal lillahi al-amru jamia, lakini amri ya kuendesha majabali na kupasua ardhi na kuzungumzishwa wafu ni amri ya Mola, si amri ya mtu yoyote. Wala wewe Mtume Muhammad hutojifanyia kivyako mpaka Mola aamrishe hilo. Na walikuwa wakidai wanasema naam, kwa sababu Nabii Isa alikuwa akifufua wafu, watu walikuwa wakimwambia kama wewe ni mtume kweli, hebu babangu alikufa kitambo, babu yangu alikufa, wafufue tu waone. Aliwafufua wafu, akamwambia babako huyu, babu yako huyu, fulani wako huyu. Sasa wao walikuwa wanazo baadhi ya habari kutoka kwa Banu Israila, ndio wakamwambia mtume, hebu tufufulie wazee wetu kama Isa alivyokuwa akifanya. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba si kwamba Isa amefanya na wewe pia utafanya. Bal lillahi al-amru jamia, amri ni ya Mola, akitaka atafanya, asipotaka hatofanya. Wala hilo lisiwe sababu ya wewe kubabaishwa na hawa ambao hawataki kuamini. Bal lillahi al-amru jamia afalam yai'as alladhina amanu. Na kama tulivyosema yai'as, yai'as maana yake ni kukata tamaa, lakini tafsiri ni kwamba kwani hawajui waumini kwamba Mwenyezi Mungu akitaka atawaongoza watu wote? Mbona umetafsiri yai'as? Inatafsirika pia, kwani waumini wamekata tamaa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza watu wote, hawajui hilo? Yani mumekata tamaa mpaka mukawa munadhania kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuongoza watu wote. Ndio awalam ya'lamu, awalam yai'as. Afalam yai'as maana yake afalam ya'lami alladhina kafaru, kwani amanu, kwani hawajui waumini kwamba Mwenyezi Mungu akitaka anaongoza watu wote? Lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye na kwa sababu zake mwenyewe. Wala yazalu alladhina kafaru, hawatoacha kuwa wale makafiri kuwapata wao adhabu kwa yale walioyafanya, watakuwa wakiadhibiwa kwa matendo yao. Antusibahum qari'a, qari'a ni mshida na matatizo, kila mara walikuwa wakipatikana na shida kwa sababu ya kukufuru kwao. Au tahulla qariban min darihim, au kuwafikia matatizo kwenye majumba yao na makao yao. Nayo ni gani? Ni kule kwenda kuvamiwa, kupigwa vita. Ima watateremshiwa adhabu na Mola, ama watakosea kisha mtume aende akawapige vita wakiwa katika maeneo yao kwa sababu ya makosa yao. Hatta yatiya wa'dullah, mpaka ifike siku ya Kiyama watakuwa katika hali hiyo, ima kuadhibiwa au kupigwa vita. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Na mtume kisha akapumbazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, wamefanyiwa shere mitume wengi kabla yako. Yani usihuzunike sana, usione dhiki, kwa sababu kama ni kufanyiwa shere, wamefanyiwa shere mitume kabla yako. Na tukianza kueleza hizo shere, basi ni darasa ya mwezi mzima. Mtume huyu aliambiwa hivi, mtume huyu aliambiwa hivi, mtume huyu aliambiwa hivi, mtume huyu, mpaka wengine walikuwa wakiambia mitume wao la nafqahu kathira mimma taqul, sisi hatuelewi mengi unayosema, yani hatukuelewi. Sasa jamani, hamunielewi, nizungumze lugha ipi munielewe? Yani hizo ni lugha za inadi, mpaka unamwambia mtu bwana, mimi sikuelewi, wewe nenda zako tu, sikuelewi unachosema. Tayeb, walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Aha. Ili nitulie niambiweje? Fa amlaitu lilladhina kafaru, lakini nikampa muda, nikawapa muda waliokufuru.
Sijapatiliza hapo kwa hapo, niliwapa time. Thumma akhadtuhum, kisha nikawapatiliza, nikawashika. Fakaifa kana iqab, niambie sasa adhabu yangu ilikuwa vipi nilipowashika? Jibu lake itakuwa adhabu yako ni kali sana Mola. Mwenyezi Mungu anatutume, anatuambia katika hadithi, inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu anampa muda dhalim. Ukidhulumu Mwenyezi Mungu anakupa muda, mara nyingine anakuachia tu, endelea kudhulumu, endelea kudhulumu, hatta idha akhadhahu lam yuflituhu, pale atakapomshika basi huyo dhalim hatomshopoka Mola. Inna akhdahu alimun shadid, au kama qala, mapatilizo ya Mola ni makali sana. Atakupa nafasi, fanya unavyotaka wewe, dhulumu hapa, pora hapa, nyang'anya huyu, muue huyu, mfanye huyu. Siku akikupatiliza, ndio hiyo alotuambia inna batsha rabbika la shadid, patilizo la Mola ni kali sana. Kwa hiyo usitusigurike kuona kwamba Mola ametuacha ikiwa tufanya mabaya na makosa na dhulma na uporaji na ufanyaji vitu gani, tukijua kwamba sisi nani atatuweza. Lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu anampa muda dhalim mpaka atakapomshika, basi mashiko ya Mola na mapatilizo ya Mola ni makali sana. Mwenyezi Mungu asitupatilize, asitushike, kwa sababu hatuwezi wala hatutoweza kuvumilia adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu darasa letu linabahatika kila siku kuwa na mashehe na ndugu zetu duat wanaotutembelea. Insha Allahu Ta'ala, nimekoma hapa, tutamwachia nafasi ndugu yetu Sheikh Faisal, kisha atawakaribisha ndugu zetu ambao wamehudhuria katika darasa. Jazakumullahu khair.